Tanzania. Tuna Stiko na K Mula. Eh bwana, wazee inakuwaje?
Kama kaa
Oh, mambo ni aje?
fresh fresh.
Naona ni time nyingine tunapiga story ndani ya channel zenu za kijanja kabisa Tanzania.
Yeah.
Tumeona hapa juzi kati mlipata show, mlipiga show za Wasafi Festival.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje mpaka kuanza kupata hizi show ikiwa na nyinyi ni wasanii wa zamani ambao mlete kitambo, na hapa juzi hapa katikati mlionekana kama mlitoa ngoma lakini kwa haijapata nani vibe kama zilizokuwa zikipata hizo za nyuma. Hii ilitokana na nini mpaka Diamond kumiamini kumeita katika show za Wasafi Festival?
Kwamba Mondi kama Mondi na uongozi wake nini waliona kwamba walichungulia kwamba kuna hapa kuna gap inatika kwamba TMK wawepo pia. Umeona bwana? Na sio Dar tu peke yake, sisi tumepanda festival nafikiri tumepanda Moshi, tumepanda Iringa, tumemalizia na Dar pia tulikuwepo. Lakini kitu cha kushukuru kwamba Diamond pamoja na uongozi mzima wa WCB kwamba waliona kwamba wasanii wa kitambo wanahusika kwenye jambo lao, wakatupa nafasi na tunashukuru Mungu kwamba tulifanya poa. So sisi TMK pekee yetu mpaka washikaji wengine akina Feruz na wana wengine kama Amini Profesa pia alikuwepo kwenye show pia alifanya poa pia, na TMK kama kaa tulifanya poa naamini. Yep.
Ya, nyie mmeona tofauti gani katika show hizi ambazo mmekuwa mkifanya sasa hivi na show zile mlizokuwa mkifanya miaka ile iliyopita?
Wasema?
Show hizi mlizokuwa mkifanya wakati huu na show zile za wakati wenu kipindi hicho cha miaka ya nyuma, kuna tofauti gani ambao mmeuona?
Kwanza mimi niseme narudi nyuma kwanza kwa mshikaji wangu alivyokuwa anazungumza hapa kwamba kwa nini Wasafi waliwaita nyinyi, au sio? Wasafi sisi kipindi kile tunatoa ngoma kama unakumbuka Kibosibosi, na ndio imehit sana kwao. Kwa hiyo wao wakati wana tamasha lao la Wasafi wakasema haiwezekani, lazima hawa tuende nao. Lakini show ya kwanza tulivyoangalia wakaona kumbe, wakagundua kitu kwamba kumbe kuna cream na kuna vitu vinatoka vinatakiwa viwepo yani. Unajua hata kwenye familia yani, kuna vitu vinatakiwa viwepo yani, misingi ya familia. Tutaishi, tutakula leo, tutakula makande, Jumanne tutakula nini? Yani ni hivyo yani. Unajua ndio familia misingi yake. Au sio?
Nyie mlichukua vibe gani? Unaona vibe gani sasa mlikutana na Wakongo wengi, Professor J, akiwemo Inspector Harun, mkiwemo na nyie. Kitu gani mlitengenezea film gani kipindi mko pale katika jukwaa la Wasafi?
Unajua kwanza ukikutana na Wakongo wenzako hata wewe mwenyewe akili inakukaa sawa. Sasa kwenye mpira unaenda kucheza ndondo, lakini ukikutana timu pinzani kuna ndondo mwenzako afu naye mkali, wewe mwenyewe unaanza jamani leo tukaze, unaambia wenzako jamani leo tukaze leo, au sio? Vinginevyo hapa leo itakuwa aibu, au unasemaje? Ndio inavyotaki, ndio inakuwa hivyo, au sio bwana?
Tunaona mlipiga show kubwa na show nzuri. Labda baada ya show ya Wasafi Festival labda kuna booking nyingine ambazo ziliingia.
Baada ya show kuna movement kibao. Kwa mfano kama mimi sasa hivi natakiwa niende Msumbiji nikafundishe watu kituo cha kucheza, lakini bado sijafikiria hivyo kwa sababu uongozi umenikataza kwanza, unanihitaji, au sio? Kuna mambo mengi ya kufanya. So vitu hivyo tutakuja kuongea baadaye. Yeah.
Ya, tukija kwa Stiko tunajua kuna muda fulani hivi kuna vijana ambao uko kwa support wanaitwa Chaudele Band. Yeah. Why tuzungumzie kuhusu Chaudele Band? Hivi Chaudele sasa hivi yuko wapi? Na vijana kwa nini sasa hivi hawaonekani wakiwa wanafanya hatuoni harakati zao za muziki zikiwa zinaenda? Why Stiko, Chaudele yuko wapi?
Bwana Chaudele bado ipo, wanaendelea na movement kama kawa. Kuna wengine wamesafiri sasa hivi wako Dubai huko wanafanya maisha zao na nini. Kuna wengine ni makabidhi kwenye bendi wanafanya muziki wa bendi. Lakini Chaudele bado ipo, amini kwamba muda wote kwa mipango ikaa sawa na waita pamoja wanamsha popo kama kawa.
Ya, na vipi ngoma zako ambazo ulitoa hizi karibuni, uliachia ngoma project hivi karibuni kama mwezi mmoja uliopita nyuma. Vipi maendeleo yake wewe kwa upande wako na watazamaji?
Audio kikweli kwamba audio ilienda poa na video tayari nimeshafanya, lakini nafikiria kuachia video baada ya wiki mbili hizi hapa hizi. Yeah, nimeachia ngoma ile pana Chid, lakini baada ya wiki mbili nitaachia video yake pia. Yep.
Kama TMK Wanaume Family, wazee wa wasema mapanga shwa, ya mapanga shwa, K Alamula, K Alamula, K Alamula. Kama TMK Wanaume Family, wazee wa mapanga shwa, ya tutegemee nini mwaka huu kabla hujamalizika mwaka 2019, labda kuna project zipi ambazo zinafuata?
Bwana, kwanza nikiongeaga naonekana kama muongo kwa sababu mimi mdomo wangu sio mali sana, mimi mali vitendo, au sio? Mwaka huu sasa.
Mimi naongea kweli, mwaka huu sasa naahidi yani tunafunga mwaka yani kwa kishindo kibaya sana, yani tetemeko la ardhi. Haki ya Mungu nakwambia, na pia haki ya Mungu. Mwaka huu tunafunga mwaka. Yes.
Wasisahau kwamba ni vipi, unajua kipindi ambacho sisi tuna hit TMK, tuna hit ile manyumbani nyumbani, shishi beshi nani mangoma mengine kama yote, baada mpaka Moro ilikuwa pamlaka zile za kufuta zile. Si ndio? Inaamini kwamba mastaili yetu ya mapanga raia wako hawajayaona manaija. Leo nasikia bongo eti nasikia kuna staili inaitwa shakushaku. Panga amini kipindi kile kama ngopa ya kufuta zile nini ma smart nini yalikuwepo yametawala, ama shakushaku
Yani mangoma yalihiti kwenye nini wanaita nini analog.
analog. Sasa amini sasa hivi sasa tupo kwenye upande wa digital ama vipi bwana?
Asa digital, ogopa kwenye digital sasa. Ogopa sana kwenye digital.
Tumeboresha zile style za mapanga au vipi bwana? Sasa hivi tunatangaza zile style yetu ya mapanga na tumeboresha vizuri. Niger ikae vizuri. Ama shakushaku tunaua yani sisi.
Babu, hadi kuna misumeno ya kukatia mbao, kukatia chuma ipo mwaka huu.
Umeona?
Tuliona Inspector Harun pale alipokuwa kwenye press ya Wasafi pale Hyatt Regency, alimwomba Diamond kumweka na kijana wake japo mmoja Rayvanny au Mbosso. Je, kwa upande wenu hamjaona labda kumweka kijana ambaye anafanya fresh sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava, kumweka katika ngoma yenu ambayo mtaitoa sasa hivi, ngoma yenu mpya ambayo inafuata?
Hiyo ni mipango ya kila mtu ambaye anapofikiria kazi kufanya na mtu fulani. Kwa mfano mimi kama mimi ningefikiria kufanya na Diamond leo hata kesho, basi ningemforce Diamond, ningekuwa nishamwambia hicho kitu. Na ninge focus kufanya na Lava Lava ningemwambia, au sio? Lakini ningeforce kufanya na Rayvanny, hiyo namwambia kwa sababu nishamwambia na mwenyewe anajua, au sio? Nishamwambia yule Rayvanny anajua kwamba anadaiwa na mimi na anadaiwa na kundi. Kama hivi tunavyoongea hapa leo atasikia huko, unajua hivi vitu vinatembea. Nishai kumwambia lakini au sio? Namkubali yule dogo kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anajiweza, na unaogopa sana mtu ambaye anatoa ngoma zaidi ya 6 zote hits yani. Huyo muogope sana mwanangu.
Yeah, na kipindi kile wakati TMK Wanaume Family wakati kuwa iko kimya, labda mashabiki wangependa kutambua kuwa mlikuwa kuna kitu gani nyuma pazia ambacho ilikuwa mnakifanya watu hawakijui, mashabiki ambao wanamefuatilia Stiko pamoja na Blaza hapa K Mula.
Unajua sometimes unasoma game, unajua game likichange, au sio? Unasoma hivi watu wanapenda kitu gani? Mbona watu wanapenda sana hivi? Kuna nini? Sasa unasoma pale, au sio? Unajua sio utoe nyimbo tu, utoe wimbo tu, nyimbo utoe nyimbo. Huwezi kutoa nyimbo tu bila ya wewe mwenyewe kuangalia unatakiwa utoe vitu vya aina gani au raia wanataka nini.
Raia wanataka nini raia? Yeah.
Unajua mpenzi wa mziki sio mimi mwenyewe. Mpenzi wa mziki ni yule kule, au sio? Kwa hiyo anataka nini? Uongo. Kwa hiyo anataka nini sasa ndo unabidi usome. Sisi game yetu tulivyokuwa sisi tulishazoea, unajua hapa katikati kama kulikuwa kama kuna mambo mengi yaliingiliana, au sio? Kukawa ile unajua, lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi yani kwamba hii ndo changamoto. Kwa hiyo kila mtu anapenya kupitia ugali wake alipouweka. Yaani kila mbuzi atakula kutokana na nini urefu ya yes.
Na ufa kamba yake.
Labda game la muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, TMK Wanaume Family mnalitazamaje? Game linaendaje kwa sasa hivi? Mmekaa nje ya mchezo kwa muda mrefu, game mmelisoma, mchezo mmeujua, sasa hivi unaendaje? Wewe kwa upande wenu mnatazamaje kuingia kinguvu kiasi gani mradi muweze kupush kazi zenu ziweze kutoboa?
Eh bwana, ukishajua kupiga danadana, si ndio lazima umpe jezi acheze. Hata tushapiga danadana sasa hivi tunataka tuvae jezi tu sasa hivi, tucheze mechi sasa hivi. Sasa hivi kucheza mechi tu.
Ya hivyo.
Kwa sasa hivi ni magoma juu ya madude.
Hatupoi, hatuboi, hatufanyi kitu chochote. Yaani sasa hivi
Bamba tu bamba.
yani hivyo.
Weka tuweke.
Hivi unaonaje unapomuona kijana mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri na kijana ambaye anaiti Tanzania na nje ya Tanzania, anaposema bwana, mimi namkubali sana K Mula, namkubali sana Stiko, ndo role model wangu. Hivi wewe unapata feeling gani unaposikia kijana akisema maneno kama haya?
Kwanza unajua hiyo inakuwa ni kama wanasema ni props kwa Kiingereza props, au sio? Yaani kama ujiko. Lakini ujiko unaweka kando, ujiko hautakiwi, unatakiwa kazi, au sio?
Mtu akijiproud kama hivyo kwamba mimi mtu fulani ni role model wangu nini, ni fresh, inaruhusiwa kwa sababu hata sisi wenyewe hatukuanza sisi, walianza watu wengine na tukaja sisi. Kwa hiyo tunapokea vitu kama hivyo kusema kweli.
Tunajua pia KR Mula ni mchezaji mpira mzuri nahisi.
Yeah. Sasa mimi namba 11 hatari sana. Sasa mimi nashangaa mimi timu yangu Yanga, lakini nashangaa Yanga wanahangaika namba 11 hawana. Sasa ungenichukua mimi mwenyewe tu. Nakwambia kweli yani.
Labda upo hujatoka kwenda kutoa maombi.
Hamna, mimi nikwambie kitu. Mimi naongea ukweli kishenzi. Yaani leo ndo kamera zitajua mimi naongea kitu gani. Yanga wanamchukua Molinga, hapo anatakiwa apunguze uzito. Inasikitika sana mwana.
Wewe Yanga labda ilikuumiza kwa asilimia ngapi kipindi cha katikati?
Eh bwana, Yanga imeanza kuniumiza mwaka jana tangu ya Makambo ile. Ilikuwa inachechemea lakini ilikuwa nzuri. Lakini mwaka huu sielewi.
Wewe Zahera uko unamuelewa muelewi?
Zaela, unajua kila kocha anavyokuja mara ya kwanza unamuelewa na unatakiwa umuelewe na mara ya pili. Hasa mara ya pili alikuwa kama dalali ya wachezaji. Unajua alichelewa kwanza kuja kufundisha kikosi wakati kikosi kinatakiwa kacheze kimataifa. Na wachezaji wake kasajili, watu wengi wamemwona kama yeye ni 10%.
Kipindi kile wakati uko kimya watu walikuwa wakikuona umepiga picha, umetupia huko kwenye ma Facebook kwa unacheza mpira, umetupia huko kiwanjani. Wanasema ah, Kialamula ni aje? Sema muziki ameacha, sasa amebuka kwenye mpira ama ni aje? Hii watu walikujaji kwa asilimia ngapi? Watu walikujaji kama ninavyokujaji mimi sasa hivi.
Bwana, kwanza mimi kwanza. Yaani sio lazima unione kwenye jukwaa tu. Mimi naweza kuja kuniona kwenye mpira, kwenye kiwanja, kiwanjani yani maana yake. Ukija kiwanjani unaniona, sio kwenye mziki tu. Wote wananijua ndugu zangu. Mimi nakuja kukodiwaga, yani nakuja kukodiwa kabisa home, ndondo yani.
Ndondo yani.
Watu wanakuja na jiwe mbili, twende ukacheze. Kwanza wanapenda ningichukua mali nikiua, ningefanya yani na vitu yani. Ndio maana nashangaa ile Yanga vipi? Bigirimana mbona simuoni?
Hivi je, mnachukuliaje mnapoona wauni wanamikubali sana hapa Dar es Salaam na Tanzania? Wauni wanamielewa sana TMK Wanaume Family muweze kurudi tena katika game ya muziki wa Bongo Flava. Nyie hii mnaichukuliaje?
Tunaweza kusema kwamba unajua uzuri wa TMK tangia ile chimbuko la TMK na muziki, ukileza muziki wa Temeke ni muziki ambao umetokea mtaani. Unajua sisi wenyewe ukicheka ni mahasla ama vipi bwana? Yaani kwamba hatuna zile za kujishoshoo nini ama vipi bwana? Na ndio maana kwamba unakuta wauni pamoja na wana wengi ambao wanatokea Uswazi wanatolewa sana TMK ama vipi bwana? Na hata Madoni pia na mimi wanatuelewa sana sisi TMK, sababu ile lifestyle ambayo sisi tunaishi hatunaga zile za kujishoshoo, na pia hata muziki wetu ambao muziki wetu hatuna, siwezi kuimba kwamba eti na Ferrari na baluni si na nini, wakati kwamba kwangu mimi ugali bamia ama vipi? Si unaeleza maisha yetu ya mtaa ile real kabisa. Kwa naamini kwamba wakina Jay-Z na mimi sikuona kwamba kitu cha dongo nguna pale imetokea dongo bamia, wakaona kwenye video pia wana miss hiki nini hasa.
Hiki nini?
Hatunaga video za kujishosho.
Au mfano wa mlima Kilimanjaro.
Umeona bana? Kwa hivyo vitu ambavyo najua raia wanapenda, umeona bana? Kwa hatuekti maisha na muziki wetu kwamba siku zote hatuwezi kuandika kitu ambacho kipo nje na ya system K.
Yaani artificial.
Unafahamu bana? Ya tuko hivyo, tunaelezea muziki, tunafanya muziki ambao unatuzunguka sisi pale street TMK ya.
Bana, mimi nategemea kuona vitu vikubwa sana TMK Wanaume Family mkirudi tena katika industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hii mmejipanga vipi kurudi kwa wakati mwingine kwa nguvu zipi, kwa nguvu mpya kama TMK Wanaume Family? Kuna vitu gani mnavitaka kuvifanya?
Bwana, kwanza labda niwaambie watu siku hizi hawa jamaa
Waangalie watu, waangalie watu, waambie watu.
bwana nawatisha sasa. Bwana, hawa jamaa wameniambia wote, kina Temba, kina Stiko, kina Kichwa, au sio? Wameniambiaje? Kuanzia leo amka saa 10 usiku na nusu. Saa 10:30 usiku fanya mazoezi yako yote. Ukimaliza uje tukugia sisi mazoezi yetu sisi. Kwa hiyo kwa siku nafanya mazoezi mara 4. Mpira, mapanga, mpira, mazoezi ya viungo.
Kwani mapanga
Bana, siongei sana.
Mapanga ni style yetu ya.
Siongei sana na mind tu kuchana.
labda mimi nataka kusikia neno la mwisho kwa mashabiki wenu ambao wanafuatilia Wanaume Family, Stiko pamoja na Blaza K Alamula.
Yeah.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki ambao wanafuatilia kupitia Top Level Tz.
Cha kuambia kwamba wakae mkao wa kula, hatupoi, hatuboi, wala hatufanyi vitu vibaya.
Tunafanya vitu vizuri kuanzia leo yani. Natamani kama nichane hapa hapa.
Ombu wape laza kidogo, wape vibe kidogo mashabiki.
Wakati nipo mtoto mambo yote yalikuwa kitoto. Kwani nilikuwa nashangaa sana jina, nilikuwa sielewi. Nilikuwa nikiona hata na watu wazima nauliza hiyo nini? Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nikasheshe kuoga. Wazazi walishadhani kwamba KR karogwa. Ukipikwa bobo na marage sikio niko naoga mapema. Na nikimwona dada akasimama na jamaa tu nilikuwa nakwenda kusema nilikuwa mbea. Nilikuwa nikiona mwenye pilipili nilikuwa na data. Kweli ilikuwa kali. Beti za National zilishinda kununua kutokana kwamba zimeandikwa na Tionali.
Na Tionari.